Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na alichokisema mshambuliaji wa kimataifa kutokea Afrika ya Kati anaofahamika kwa jina la Cesar Manzoki kuhusiana na swala lake la kujiunga na klabu ya soka ya Simba Sports Club. Ifahamike Cesar Manzoki ni miongoni mwa wachezaji ambao walihusishwa sana kujiunga na klabu ya soka ya Simba katika dirisha kubwa la usajili. Kwa upande mwingine, hii ni mara baada ya Simba kuonyesha nia ya kuhitaji saini ya mchezaji naye mwenyewe pia akaonyesha mapenzi ya kutaka kujiunga na klabu hiyo, lakini kutokujiunga na Simba kulikuhamisha na klabu ya soka ya Vipers, ambapo Vipers walikuwa wakitaka kulipwa fedha nyingi ili mchezaji huyo aweze kujiunga na klabu ya soka ya Simba, zaidi ya milioni 450 fedha taslim za Kitanzania. Kwa hiyo kwa upande mwingine, mara baada ya dili kujiunga na Simba kuwa gumu na viongozi wa Vipers kulikwamisha dili hilo, basi kwa upande mwingine mchezaji huyo akaamua kujiunga na Dalian Pro, miongoni mwa klabu kubwa inayotokea katika nchi ya China, lakini bado moyo wake ukaendelea kuonyesha kwamba anaipenda klabu ya soka ya Simba. Mchezaji huyo anaofahamika kwa jina la Cesar Lobi Manzoki mwenye umri wa miaka 27, kwa sababu alizaliwa tarehe 12 Disemba 1994, na ni mchezaji haswa, ni striker haswa kwa sababu anacheza nafasi ya katikati. Hata huko katika klabu ya Dalian Pro ya nchini China anafunga kweli kweli. Kwa hiyo kwa upande mwingine hii inaitwa mashine ya kufunga. Sasa taarifa zikufikie ni kwamba mchezaji Cesar Manzoki katika dirisha dogo la usajili, mchezaji huyu atakwenda kujiunga na klabu ya soka ya Simba Sports Club kwa sababu yeye mwenyewe pia ameweza kulithibitisha hilo. Kabla ya kuendelea mbali kukujuza alichokisema Cesar Manzoki, wewe kama ni mwana Msimbazi, taarifa za Cesar Lobi Manzoki kujiunga na klabu ya soka ya Simba umezipokea vipi? Hebu nenda eneo la comment ka comment, na kama unampenda Manzoki hebu gonga like video hii. Fahamike kupitia viongozi wa klabu ya soka ya Simba, Mohamed Gulam Dewji ameweza kuweka nguvu na kusema kwamba watakwenda kuboresha eneo la ushambuliaji la klabu ya soka ya Simba katika dirisha dogo la usajili, na mchezaji ambaye ni target yao ni mchezaji Cesar Lobi Manzoki ambaye naye pia mwenyewe pia ameweza kulithibitisha hilo kwamba dirisha dogo atakuja kuchukua nafasi ya Dejan Jogovic ambaye alivunja mkataba na klabu ya soka ya Simba na kuondoka zake na kurudi kwao nchini Serbia. Kwa hiyo mchezaji huyu Cesar Lobi Manzoki ndiye atakuja kuchukua nafasi ya mchezaji anaofahamika kwa jina la mchezaji huyu Cesar Manzoki atakuja kuchukua nafasi ya Dejan Jogovic. Na mchezaji huyu mwenyewe pia ameweza kupitia ukurasa wake wa Instagram na kusema kwamba dirisha dogo la usajili Januari atakuja kujiunga na miamba hii ya soka ya Simba Sports Club na atakwenda kucheza ligi ya mabingwa barani Afrika, kwa sababu yeye pia ni shabiki kindakindaki wa klabu ya soka ya Simba na aliweza kuahidi viongozi wa Simba kwamba ifikapo Januari atakuja. Kwa hiyo ameweza kushare nasi na kusema kwamba mwezi wa kwanza katika dirisha dogo atakuja kujiunga na klabu ya soka ya Simba. Na taarifa zikufikie ni kwamba Simba wataweza kumtumia katika mashindano ya kimataifa, yani klabu bingwa Afrika, kwa sababu Simba imeweza kuqualify makundi. Kwa hiyo inahitaji kusajili wachezaji ambao watakuwa na hadhi ya kucheza michezo hiyo, kwa sababu ukiangalia makundi yanaanza mwezi wa pili. Kwa hiyo kutakuwa na dirisha dogo la usajili la CAF kwa ajili ya wachezaji wale waliosajiliwa kuweza kusajiliwa. Hii na makundi yanachelewa kuanza kwa sababu ya kupisha michuano ya kombe la dunia. Kwa hiyo Simba watapata faida ya kumtumia Cesar Lobi Manzoki, na Modewiji ameweza kuongeza nguvu na kusema kwamba watakwenda kusajili maeneo yale muhimu tu. Kwa hiyo kwa sasa wameweza kumsikiza kocha Juma Mgunda, na kilio cha Simba kwa sasa ni striker. Ukimwangalia Moses Phiri sio mshambuliaji, yule ni mchezaji ambaye mara nyingi anaweza kucheza kama winga, anaweza kucheza kama namba 10. Kwa hiyo ujio wa Cesar Lobi Manzoki utampa option nyingine Phiri kuweza kutokea pembeni, huku Manzoki yeye akianzia kati na katikati Chama, pembeni huku Augustine Okra ama Pape Sakho. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo wanamsimbazi wengi wanavisubiria kwa hamu. Wewe sasa kama ni mwana Simba, taarifa za Cesar Lobi Manzoki kujiunga na Simba katika dirisha dogo umezipokea vipi? Nenda eneo la comment ka comment hapo. Asante kwa kuwa nasi. Hii ni Top 5 Media. Kama bado hujasubscribe, hebu subscribe. Bye bye.